Na kushoto nina kocha wa timu ya taifa ya Burundi
Omar.
Omar, na pembeni nina nahodha wa kikosi hicho cha Burundi. Kwa hiyo kwanza nikiongelea mchezo mwenyewe, mchezo kesho utachezwa saa 1 kamili katika uwanja wa Taifa. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa VIP na kuliko bakia kote ni shilingi 1,000.
Kuwa timu ya Burundi ya taifa ya chini ya miaka 23. Okay. Tumetoka Burundi, tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Na mpaka hivi tumepokelewa vizuri na wachezaji wote wako vizuri, wako imara. Tunangoja machi ya kesho inshallah tuone kitakuwa.
Hali ya kikosi ikoje kuelekea mechi yenyewe, wachezaji?
Wachezaji wote wako vizuri, hakuna mgonjwa. Wenye wamecheza machi huko Burundi Bujumbura wote wako na wako vizuri kabisa.
Na mnatazamaje mechi yenyewe, maana Tanzania wako nyumbani sasa?
Kweli wanachezea nyumbani, lakini uwanja ni ule ule. Na wazia tunajua tuna machi sio nyepesi, machi ni ngumu. Tanzania watataka wajibu zile goli mbili tumewafunga kule nyumbani. Sasa na sisi tuko tayari, hiyo advantage tumepata nyumbani ibaki mpaka mwisho wa mechi.
Kocha, unadhani mchezo wa kesho unahitaji ushindi ama unahitaji kulinda ushindi uliopata?
Sisi tumekuja kucheza. Sisi game kama sisi tunaongea kila siku, tunawaambia vijana ukitaka vizuri tutakuja kushambulia. Kwa hiyo tukitaka tubaki nyuma watapata gisi ya kucheza mpira wao. Sasa kikubwa ni kushambulia, tutafute ushindi. Hiyo ni kawaida. Na kuziwia, kama una mpira unapasha kuziwia, hiyo ni kawaida. Lakini tukiwa na mpira tutashambulia kama kawaida. Kama sisi tunacheza ndio mpira wetu tunazoea Burundi. Na wazia kuna uwezo wa Burundi. Timu si mbaya ya Burundi. Wengi ni under 20 wamejikalifia kwenda kucheza under 20 mwaka kesho. Sasa nawazia kuna makosa wamefanya na sisi kuna ujuzi wa wachezaji wetu wametumia.
Mbele ya yote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suleimani Mustafa, ninaoza wa equipe nationale ya Burundi chini ya miaka 23. Kwa tumshukuru Mungu kwa tumefika hapo, tuko salama, hamna hata mmoja ambaye iko vibaya, sote tuko wazima. Labda niseme asante kwa kutupokea vizuri. Mingi kocha ishayaongea yanatosha. Morale yetu iko juu na iko vizuri, na tumejipanga vizuri, tuone kama tutatoka na ushindi wa machi ya kesho inshallah.